Kwanza ndugu yangu,
Asante, nashukuru, ndo mchezo.
mfuta machozi kidogo.
Kwani mimi nipo nalia? Hapana, sili, ndo mchezo.
Eh?
Ya, ndo mchezo. Sababu hapana, sina machozi ndugu yangu.
Mbona machozi yanakutoka?
Wewe mwandishi unataka kunilisha maneno. Mimi sina machozi yoyote, lakini mimi pia vile vile najua ni mchezo. Mchezo wa mpira wa miguu ndivyo ulivyo. Sio, umeelewa? Tumekwenda kucheza na wanaume 11 kwa 11, chochote kinatokea. Hatujaumbwa kushinda sisi peke yetu. Kama umekuja Dar es Salaam Young Africans kwa lengo la kutaka wewe ushinde tu ushinde tu, basi wewe sio mtu wa mpira, unaweza ukatafuta sehemu nyingine ya kukupa burudani. Yes.
Bwana Kizinga, twenzetu Malawi imewahuzunisha kiasi gani?
Haijatuhuzunisha kitu chochote kwa sababu tuko kwenye mashindano. Twenzetu Malawi tumekwenda. Tumeenda kupambana, sio kwamba tulikuwa tunakwenda kucheza yetu. Tulikuwa tunakwenda kupambana na kama unavyoona Silver Striker wana timu nzuri, wana wachezaji wazuri, walikuwa wanacheza kwa nafasi. Hata tulipokuwa tukiwashambulia sana, walikuwa wanarudi kujipanga na kujiposition. Mwisho wa siku mpira ni mchezo wa wazi, na ukifanya kosa mweza kuwa na kuadhibu. Tumefanya makosa, wamechukua nafasi, counter attack ile pale, wamefunga goli. Yes.
Bwana, imewaumiza kiasi gani hasa kupoteza mkiwa ugenini?
Kwangu mimi haijatumiza sana, japokuwa wale wameingiza mguu mmoja, lakini mimi binafsi naamini tutakuwa nyumbani na mwalimu pia vile vile, benchi la ufundi wameona ni wapi ambapo tumeteleza, lakini nalifanyia kazi tutakapokuwa tumegeuka. Mimi binafsi imani yangu inanituma kwamba wametupa challenge tu, lakini kutuondoa kwenye michuano hii kwenda hatua ya makundi hawatatuondoa. Naamini hivyo kwenye hatua ya makundi. Na nikwambie wewe mwana Yanga ambaye sasa hivi utakuwa unatufuatilia na kutusikiliza, sawa, tumefungwa tukiwa ugenini, wale wako nyumbani wamefanya maandalizi yao ya ushindi. Sisi pia tunarudi nyumbani kufanya maandalizi yetu ya ushindi. Ni hatua sasa ya sisi magrupu ya WhatsApp, wanayanga wote, matawi yote ya Dar es Salaam Young Africans kuhakikisha tunakaa vikao vyetu, tunajiandaa, tunaipokea timu, kisha baada ya hapo tunaenda kupambana mchezo wetu ambao utatuvusha sisi kwenda makundi. Naamini tunakwenda makundi.
Miongoni mwa tunaweza kusema ya kwamba ni watumiaji wabaya wa mchezo wa nyumbani ni Young Africans. Walihitaji kupata alama hapa katika dimba la Benjamin William Mkapa dhidi ya MC Alger, mkapata matokeo, mkaondolewa kufuzu katika hatua ya robo finali. Mmeshatanguliwa tena mguu mmoja mbele dhidi ya Silver Strike. Mnadhani kama mliweza kuushindwa ule mfupa wa Waarabu majirani zetu Strike kutokea hapa nchini Malawi, mnaweza kufanikisha kwenye hili?
Kwanza ujue hii ni hatua ya kwenda makundi. Sawa? Hao uliowataja tulikutana nao katika hatua ya kwenda robo finali.
Makundi kwenda robo,
Makundi kwenda robo. Lakini umemtaja huyo tu. Yaani umetaja kile kilichotukuta sisi. Hebu yataje na yale mema ya Dar es Salaam Young Africans, hatua ya kwenda mbali zaidi tukiwa kwenye kiwanja chetu cha nyumbani. Umezungumza tukiwa nyumbani tulifanya vibaya. Hebu zungumza tukiwa nyumbani tumefanya vizuri.
mna matumizi mabaya ya uwanja wa nyumbani.
Tumemfunga mtu anaitwa CR Belouizdad, tumechezea chuma tatu kule, tumemfunga goli 4. Hebu litamke hilo vizuri kama mwandishi wa habari kwamba haya ni mema tuliyofanya kiasi gani kwenye uwanja wa nyumbani, yalikuwa ni matumizi ya kiasi gani kwenye ardhi ya nyumbani. Usiyaseme tu hayo hiyo mechi ambayo tulitoka sare, hatujafungwa. Umeelewa? Ni sare tumetoka, sheria imeamuru matokeo, wale wamepita. Kwani tulifungwa sisi? Hatukufungwa, tuliondolewa kwa sheria.
Lakini haikuwa hapo tu, hata CR, hata Al Hilal Omdurman pia walishawahi kuharibia shughuli hapa, mkatoka sare hapa mkafungwa kule goli moja. Young Africans hayupo kwenye michuano ya awali.
Hawa waliotuharibia hapa tulitoka sare, si ndio? Tukaenda kufungwa kule kwao. Lakini kule tulikokwenda ugenini tulifanya nini? Eh? Ndo nakwambia wewe, hebu jaribu kuwa makini na mimi basi.
Mlifungwa. Mlifungwa.
Ndio maana kuuliza wewe unasema hapa tulitoka sare, tukaenda kule tukapoteza kwa goli moja, si ndio? Kule tulikoangukia kwenye kombe la shirikisho tulitoa sare nyumbani, si ndio? Kule tulivyokwenda kucheza na klabu ya Afrikeni ilikuwaje?
Mkashinda goli moja.
Tukashinda goli moja na tukaendelea na hatua. Kwa hiyo mpira ndivyo ulivyo.
Sasa hivi mkishafungwa hapa hammo.
Tukishafungwa wapi sasa? Wewe unasema hapa na kati mechi imechezwa Malawi.
Ndio nasema mkirudiana hapa kwenye marudiano hapa wakitoa sare hammo.
Wewe umesema tukitoa sare tukishinda tumo hatumo. Hebu nitamke vizuri. Wewe umesema tukitoa sare kana kwamba yani wewe mpira umeuona umechezwa. Ngoja nikwambie kitu kimoja. Niseme na mashabiki wa Dar es Salaam Young Africans. Hebu jaribuni basi kuwa strong.
Sababu huu ni mpira. Tumecheza siku ya leo. Ukiwa ni mtu ambaye umeufuatilia mpira wa leo, ni shahidi ya kwamba tumekosa nafasi nyingi mno, kiasi kwamba kama zingekuwa ni goli za kuingia tungekuwa hata na goli 6, 7, kwa sababu tumepata nafasi nyingi za wazi na tumeshindwa kuzitumia. Lakini wao wamepata chance moja mbili, wamepata chance moja wameitumia. Ndivyo mpira ulivyo, unaweza ukapata nafasi nyingi hata 10, lakini mwenzako akapata nafasi moja akafanyaje? Takurudisha nyuma kidogo. Kuna nchi jirani tu hapa walikwenda kucheza na timu moja ya Waarabu, nafikiri ilikuwa klabu bingwa, umeelewa? Ilikuwa ni hatua ya makundi. Umeona bwana? Wakiwa wako nchini Misri walishinda goli moja, nafikiri kwa ni Misri kama sio Tunisia, walishinda goli moja, timu ambayo ilikuwa haichezi vizuri hata kidogo, lakini ilikuwa papatu papatu muda wote, wale Waarabu wako golini kwao, muda wote wako golini kwao, lakini mwisho wa siku wale wabana walipata chansi moja tu wakafunga goli na mchezo ukaisha vile kwa goli moja. Si umeelewa? Kwa kwangu mimi naamini kupoteza kwa nafasi hii ya mchezo huu kwa kufungwa goli moja sio sehemu ya sisi kuondolewa, sababu kama ni mtu ambaye unaufuatilia mpira vizuri, tumepata nafasi nyingi. Tumepata nafasi nyingi ambazo tumeshindwa kuzitumia. Hatukuwa na matumizi mazuri kwenye zile nafasi. Kwa kwangu mimi kupata nafasi nyingi kwa timu kama ile tulikuwa tunacheza nayo, kwangu mimi inanipa imani na ya kuamini kwamba tunakwenda kuwatoa. Na nikuhakikishie kwamba sisi hatutatolewa na Silver Striker. Na kuambia kabisa serious, hawataweza kututoa. Wao wametamba pande zao na sisi tutatamba pande zetu. Yes, wewe unaonaje? Si wametamba kwao? Sisi tumefungwa. Na wao watakuja nyumbani na sisi tutawafunga na tutawaondoa.
Itoshe kusema ya kwamba mwalimu hana mipango thabiti ya kuiongoza Young Africans kuhakikisha ya kwamba inapata matokeo katika ardhi ya ugenini.
Mwalimu amefanya nini? Hilo unasema wewe, na hili ndo wanapokuja kuferi walio wengi, kwa sababu kila linapotokea tatizo mmeinvest sana kumsema mwalimu bila kuangalia kwamba ni kiasi gani mipango ilikuwa mizuri. Umeelewa? Mwalimu amepanga kikosi chake, timu imecheza vizuri, imetengeneza nafasi nyingi sana. Imagine kwamba zile nafasi zingeingia zote takriban 6. Mifumo na mipango ya mwalimu ameitengeneza, na ndio maana muda wote tulikuwa golini kwao ndani ya dakika 45. Tulikuwa tunashambulia sana na nafasi nyingi tumekosa. Sio, umeelewa? Lakini kama tumeweza kukosa nafasi nyingi kama hizo, kutokuwa na umakini, kwa sababu kuna nafasi sometimes ukiangalia kuna nyakati aliyekuwa anafanya finishing ya mwisho alikuwa kitu kama Maxi au Mudathiri Yahya basi. Lakini wakati anajiandaa kupiga ule mpira wapiga nikupige, pembeni alikuwepo Pacome Zouzoua, alikuwepo Mohamed Doumbia, kiasi kwamba yule alikuwa na uwezo hata kufanyaje, wa kupewa ile pasi akafunga. Lakini haikuwa hivyo, ndio mpira jinsi ulivyo. Linapokuja swala la kupiga na kufunga, inapokuja akilini mwako inaweza kaja akili ya wewe utoe pasi au usitoe pasi. Umeelewa? Kwa hiyo tumekosa nafasi nyingi, tumezipata, tumeshindwa kuzitumia. Naamini kwa zile nafasi za wingi wa magoli tulizokosa sisi, Benjamin Mkapa tunakwenda kuzitumia vizuri, na mwalimu atakwenda kukaa na wachezaji wake, atakwenda kukaa na timu yake, walimu wote, sio mwalimu mmoja, watakwenda kukaa na kufanya marudio. Ni nini ambacho tumekosea? Ni kipi ambacho tulifeli? Lakini ukiangalia vizuri, kuna nyakati kiungo yetu kuna nyakati ilitetereka kidogo, kiasi kwamba wale wakapata kuwa wanatushambulia katika kupitia eneo la kati. Kwa hiyo kwangu mimi naamini mwalimu atakwenda kwenye kiwanja cha mazoezi, atakaa na wachezaji wake, atakaa na timu yake, ataangalia ni wapi ambapo wamekosea, atafanya marekebisho. Mimi naamini binafsi kwamba Benjamin Mkapa lile ni tanuru la moto. Benjamin Mkapa wa Tanzania tutakwenda kushuhudia pira FIFA. Hilo tuliocheza huko sio pira FIFA, hilo pira la Wanyasa. Si umeelewa? Kwa hiyo tutakwenda kushuhudia pira FIFA Benjamin Mkapa, na hatimaye tutavuka kwenda hatua ya makundi. Naamini hivyo. Mwana Yanga usisononeke bwana, wasije wakakutia maneno hapo kwa mnyong'onyo. Mimi naamini kabisa tunashinda nyumbani. Wao si wako nyumbani kwao, si wametamba? Na sisi tutatamba nyumbani kwetu. Yes. Wewe usinungunike sana ukafikiri kwamba Yanga imezaliwa ikashinde tu. Sio wenyewe tukifungwa kama hivi ndo tunapata kujua bwana, hapa tumeteleza hapa, tukijipange hapa, tujipange hapa. Sio kwamba wewe muda wote ushinde tu, na wenyewe na wenzako wanautaka ushindi pia.
Bwana, waaminishe mashabiki wa Young Africans ya kwamba kocha Romain Folz bado ana miaka mingi sana ya kuendelea kuishi ndani ya Young Africans. Huu ni mchezo wake wa 10. Amecheza michezo 10, amefungwa mchezo mmoja, amesuluhu mchezo mmoja, lakini pia vile vile ameshinda michezo 8. Ila mpira ambao unachezwa ndani ya pitch bado Ile rhythm ya mashabiki Afrika si yenyewe.
Unaposema niwaaminishe, kwanza haujalitamka vizuri kusema kwamba niwaaminishe kwamba bado yupo sana miaka na miaka. Sheria za ajira ya walimu ukizifuatilia vizuri, mwalimu anaweza akaajiliwa leo alafu kesho pia mwache tuapite. Mwalimu anaweza akaajiliwa leo lakini kesho pia akafukuzwa. Si unanielewa? Hizo ni principles za ajira za walimu. Kwa hiyo siwezi kusema mwalimu yupo miaka mingi, hapana. Mwalimu anaweza ikiwapendeza watu waliomleta, unaweza kusema bana tuishie hapa. Lakini isipowapendeza kwamba tuna imani naye, tutaendelea naye. Kwangu mimi bado nitaendelea kusimama msimamo wangu, bado nina imani na viongozi wangu wa Dar es Salaam Young Africans ambao waliliona jicho la mbali la kumleta mwalimu. Na mwalimu kwangu mimi naona anafanya kazi yake vizuri kwa sababu ukija kuangalia namna ambavyo mpira umechezwa siku ya leo, mwalimu anakufundisha mbinu mbalimbali, lakini swala la kuscore, kufunga goli, kuliweka wewe kambani, mwalimu anakufundisha kufunga. Mwalimu anakufundisha mbinu, kila kitu, pita hapa, pita hapa, penyeza hapa, penyeza hapa, mtu afunge. Sasa umeshapenyeza hatua ya mwisho, funga mwenyewe unashindwa. Wewe unaenda kumlaumu nani? Magoli yote hayo tumekosa, ukamlaumu mwalimu? Utakuwa akili zako zitakuwa ziko sawa, kwa sababu walio wengi kila matokeo mabaya wameshaamua sema kupeleka mzigo ni kwa mwalimu. Mimi niwaambie tu, sio taaluma yako wewe shabiki. Wewe sio taaluma yako mwanachama. Kaa kwa kutulia. Viongozi wapo wanaangalia kinachoendelea. Wewe una jicho, viongozi wana jicho, usiwashauri utawachanganya. Usiwashauri utawachanganya. Kwa hiyo kaeni mtulie. Na nyinyi watu makolo mnaotusakama sakama, kaeni kwa kutulia, msitushauri mnatuchanganya. Kila mtu akapambane na hali yake, si ndio? Hey, mimi ninapita huku na ninaamini kabisa nakwenda makundi. Na wewe umepita huko navurugwa na nini?
Unavuruga. Mashabiki wa Simba wanawachanganya.
Ah, wanichanganye chochote, wananichanganya. Wasitushauri watatuchanganya. Wasitushauri chochote, watu wache. Kwani ushindi wetu si unawahusu nini wao?
Watawachanganya. Watawachanganya.
Watatuchanganya wao wakapambane na hali yao. Sababu kama unaiona Yanga hii mbovu wewe umeifunga. Na kuuliza wewe mwandishi, hii Yanga wanayoiona wao kwamba ni mbovu, sijui pila minuno, sijui pila vitu gani, wao wameifunga. Si lile pila minuno limewafunga? Wakawa watulie. Tunapinduka hapa, tunakwenda kucheza pila FIFA, tunashinda.
Unaona timu zote nne kwa kumalizia zinaingia hatua ya makundi.
Ni timu tatu, msimamo wangu utabaki pale pale. Dar es Salaam Young Africans makundi, Singida Black Star makundi, Azam makundi. Hao wengine hao mimi wakacheza wanakochezaga. Mimi naombea dua mbaya.
Nikushukuru sana kijana.
Asante, naombea dua mbaya ndio.